Tunaenda kufungua shule zile, lakini tutaendelea kuziwekea miundombinu kwa maana mabwalo ya chakula, maktaba ya kusomea watoto, lakini pamoja na nyumba za walimu, bila kusahau uzio wa shule hizo mbili. Tunaomba ridhaa kwenu, mtutume, mtuamini Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunaenda kuboresha miundombinu ya barabara. Tumejaribu kurekebisha barabara, mvua zimeharibu. Chama cha Mapinduzi tunaenda kuzirekebisha barabara hizo. Tunaomba tuamini, mtutume kwa miaka 5 mingine. Lakini pia kata ya Nkuhungu imeingia kwenye mpango. Mpango huo tumekuwa tukiuona maeneo ya mjini. Tunaenda kuondokana na changamoto ya kuwa na makalo ya maji machafu kwenye nyumba zetu. Tunaenda kuwekewa mfumo wa maji taka, kwa maana unamaliza nyumbani kwako ule uchafu utouona milele na milele, kwa maana utasafirishwa utaenda maeneo mengine. CCM oye! Ndugu wana Nkuhungu, wana Salama, tumefanya mengi na tunaenda kuendelea kufanya mengi. Tunaenda kuboresha michezo, tumeanza kujali timu zetu, lakini tutaenda kuboresha viwanja vya michezo. Tumepata uwanja mkubwa sana maeneo ya Ndachi, tunaenda kuuboresha ili vijana wetu wapate maeneo ya kufanyia michezo. Tunaomba imani yenu tena, mtuamini Chama cha Mapinduzi, mumwamini Rais Magufuli, Mavunde na diwani wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Daudi Mkandi. Kuna mengi ambayo tunaenda kushirikiana. Kuna ndugu zetu walioko pembezoni ya mabwawa. Mabwawa yale yanaenda kubadilika kuwa kitega uchumi na si kero tena kwa wananchi. Tunaenda kuyaongeza kina ili maji yatakayotoka kwenye maeneo mbalimbali yaende yakatuame sehemu moja, na maeneo yale yatakuwa kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Moja, tutaondoa kero ya maji kwenye nyumba za wananchi, lakini pili, wananchi watapata sehemu ya kujipatia kipato kwa maana ya ufugaji wa samaki. Tunaomba muendelee kutuamini Chama cha Mapinduzi. Masoko tunaenda kuyafungua. Masoko yale yakifunguliwa, uchumi utaongezeka kwa maana wananchi wetu watapata ajira katika masoko yale, lakini pia huduma kwa wananchi wetu. Badala ya kupanda daladala kufuata viatu soko, kufuata viazi soko la Majengo, viazi vya kunywea chai tutavipata kwenye kata yetu ya Nkuhungu. Lakini pia matembele, mboga mboga hatutofuata soko la Bonanza. Samaki watakuja kwenye kata yetu ya Nkuhungu. CCM oye! Ndugu wanasalama, wana Nkuhungu kwa ujumla, tunaomba muendelee kutuamini Chama cha Mapinduzi. Kuna mengi tunaenda kuyafanya. Leo hii tulikuwa na mitaa mitatu tu ya kunufaika na mradi wa TASAF. Sasa tunaenda kufanya mitaa yote, mitaa yote saba itanufaika na mradi wa TASAF. Tunaomba mtuamini Chama cha Mapinduzi. Sisi watumishi wenu tunafahamu kibinadamu tuna mapungufu. Mapungufu hayo yasiwaondolee imani kwetu. Muendelee kutuamini, tutaendelea kuwatumikia wana Nkuhungu, tutaendelea kuwatumikia wanasalama ili tuondokane na changamoto mbalimbali zinazotukabili katika maeneo yetu. Tuna changamoto ya maji, kuna wenzangu wameeleza. Pamoja kuna programu ya muda mfupi ya kurekebisha upatikanaji wa maji katika kata yetu ya Nkuhungu, lakini leo hii hiyo ni programu ya kitaifa. Nimetoka kuongea na mkurugenzi wa DUWASA, ni programu ya kitaifa. Maji yatatoka kwenye bwawa letu la Farkwa, kwa maana itakuja kuongezeka upatikanaji wa maji katika mkoa wetu wa Dodoma na jiji letu la Dodoma. Lakini kwa siri naomba niwanong'oneze, kuna maji, hiyo ni programu ya muda mrefu. Kuna maji yanatoka Ziwa Victoria yatakuja kwenye jiji letu la Dodoma. CCM oye! Asanteni sana, tunaomba imani yenu, mtuamini viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Urais yuko Dr. Magufuli, mbunge Mavunde na mwisho mtumishi wenu Daudi Jonas Mkandi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. CCM oye!
Twende, twende. Kiongozi si tunaye, mfanya kazi si tunaye, kiongozi bora si tunaye, Daudi Mkandi. Kiongozi si tunaye, mfanya kazi si tunaye, kiongozi bora si tunaye, Daudi Mkandi.
Kakusanya, kakusanya.
Shikilia, shikilia, shikilia kidogo mwenyekiti.